Inaitwaje hii bana? This nest. Eh? And the other side kuna zile kite. So let us see. It has been done nicely. Hali ya watu kuuawa tu kiholela. Like yesterday in Nairobi, there's a woman who was shot dead. A very important person in the society. Yani ni madam ambaye ukiangalia hali yake, kwa maana CV, wasifu kazi yake. And you see there's water. Si ati imewekwa hapa kwa bahati mbaya. There's a reason as why it has been placed there. Sometimes when you come here, you'll find birds, perhaps maybe wanaoga ama wanakunywa maji. Naona. But at the same time, maybe when people are not around, labda at night, there's a possibility snakes also come here to drink water. Yeah. Yeah. They have been beautifully made. You can see from the look of things. I like the art or the painting that has been done here. Very nicely done. So this one, there are also two, you see, but the same concept that can be used here is the same one that has been applied here. Bonga Tube Africa, ladies and gentlemen, nimerejelea maeneo yale yale eh. So kuna kitu I've been wondering, unaona hii hali ya watu kuuawa tu kiholela. Like yesterday in Nairobi, there's a woman who was shot dead, a very important person in the society. Yani ni madam ambaye ukiangalia hali yake, kwa maana CV, wasifu kazi yake, she's got a very rich CV. Unaona, somebody whom the society has invested in immensely, has been very instrumental or of great importance in the society in terms of kufanikisha masala ya utabibu na especially kwa wale ambao wana matatizo ya kiakili. And furthermore, she was a research guru, unaona, ni mtafiti wa masala ya kiutabibu tu pia vile vile, unaona. But alipokuwa akitoka kwake viungani mwa jiji kule Nairobi, on her way, I think she was heading to work maeneo ya Kenyatta National Hospital. Some characters, because she had hired the Uber according to reports, and just when she was almost approaching maeneo yake ya kazi, there's a Prado, unaona, gari ambayo ilikuja ikamzuia hiyo gari ambapo alikuwemo, na jamaa wakatoka nyuma na pikipiki wakampiga risasi and those guys wakadisappear. So dereva ndiye anabaki kusimulia labda pengine matukio. Then I kept on wondering, ni kwa nini auawe? Was there anything fishy or was she privy of any serious information that maybe endangered the lives of some characters within the society? Because nobody can just come from nowhere and decide just to specifically wanakutarget na wakushoot. Ile jambo limefanya nimefikiria, yani nimewaza sana, yani mtu ambaye amekuwa very instrumental katika society, je, ni swala la mambo na kazini? Unaona, so hapo watu wataanza kujiuliza maswali eh? Inakuwa noma sana. Je, ni deli zilienda ndivyo sivyo au vipi? Ama ni maswala mahaba? Unajua sasa hapo polisi wanaanza kufanya kitu ambacho tunaita utafiti na utafitafi kwa ajili ya kubaini ukweli. So yani you are not sick, si eti kwamba umepata accident. There are some characters ambao they are perhaps wameplan with intention of kukuua ili waue, waondoe ama wafute kitu ambacho kinaitwa evidence ama ushahidi kwa jambo fulani. Je, ilikuwa ni shughuli za kikazini, work related issues, or what could it be, or what could it have triggered these guys to plan and execute their evil Mission. Hili ni jambo ambalo kidogo sasa familia yake inakuwaje kama na watoto ama mume, mama ama wazazi kwa mantiki hii, unaona eh? Pasi na kusahau labda pengine jamii kwa ujumla, kanisani, magroups hizi za social, unaona eh? So na sio mara moja, kuna wakati mwingine tena kuna lawyer amekamatwa ama ametekwa akauawa. Kuna mwanasiasa ule Ong'ondo Were pia vile vile, lakini ule pia inasemekana alikuwa muuni, unaona e, lakini sasa katika mazingira kama yale tena watu wa karibu ambao ndio walifanya mikakati ile na kumwangamiza. So katika hili, yani dunia inakuwa ni jambo ambalo unashindwa kuelewa ni mkondo upi wa maisha na and who are these people ambao wanafanya mambo in a broad daylight, unaona, yani mchana tu peupe tena pasi na kujali. Who are these characters? Nani wanapanga vitu kama hivi? Na siku hizi wanatumia pikipiki. That's why mimi hata nikiona pikipiki, any motorcycle passing by, bila lazima niwe rada, either ni mwizi ama ni gaidi tu ama ni jambazi tu. Na sometimes wamesemekana kuwa ni maafisa polisi huwa wanatumika katika haya mambo, manake mara nyingi utapata watu ambao wana ujasiri wa kutumia bunduki ni watu ambao wamekuwa kwenye forces, unaona. So ni kitu ambacho wengi bado wanajiuliza, what could have been the motive behind her being shot dead or killings for that matter. Na hata kuna jamaa fulani alikuwa anafanya, I think it was Wells Fargo if I'm not wrong, all the way from Siaya kule, unaona. Jamaa walimwandama wakatumia makariange wakamteka kwenye gari lake, sijui walimpiga na nyundo ama walimdunga na nini, mwisho wakamuua eh? Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba serikali siku zote huwa na mkono mrefu. The government wanasema kwamba the long arms of government, the government have got each and every capacity, unaona, kukamata hawa wahalifu. So if at all hiyo issue haijafanywa na serikali, unaona, ama watu wenye ushawishi serikalini, the culprits will be brought to book because there's no way utaweza kimbia mambo yote. Kuna kitu katika investigative journalism inaitwa in terms of kutrack, unaona eh? In terms of kutrack chanzo cha maovu katika jamii, unaona. So one of them inaitwa paper trail, unaona, paper trail transaction that has been done in investigative journalism. One of them is paper trail. Paper trail is whereby the investigator will gather information about a certain scenario or event, unaona, or any criminal record that has been committed using special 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 ways, unaona, katika ku unearth, unatafuta receipts if there was any kind of transaction that was done in terms of M-Pesa records, the receipts ambao umepata kutoka kwenye duka ama kwenye shirika kama airline or airways or railways, unaona, trains for that matter, anything in terms of paperwork inaweza kuwa ulirekodi kwenye counter book, unaona, ama kwenye kitabu cha wageni, anything ambayo unaweza kuwa umeandika chini ama umefanikisha kwa ku text via WhatsApp, via Facebook. Paper trail is always one of the indicators ambayo inasaidia investigators kupata more information, unaona. The other one inaitwa, kuna paper trail, unaona eh? The next one ni apart from paper trail, kuna what we call human trail. Human trail hapa huwa wanaangalia vitu kama fingerprints, right? Yeah, fingerprints.
So wale homicides detectors ama detectives wanakuja na wanaweka tape all round, na kutokana hilo pia vile vile wanaamua sasa kuchukua ama kutafuta fingerprints. Hiyo inaitwa human trail. Hizo fingerprints unaweza pata wanakuja na vifaa vyao maalum, wanazigusagusa kwenye gari, kwenye mwili wa mtu, kwenye anything around, ama kwenye bunduki, chochote ambacho kimepatikana kwenye maeneo ya mkasa, na kisha wanapeleka kwenye maabara, laboratory, for further forensic, unaona, forensic work. So kutokana na mambo mawili, mwisho serikali probably itakushika, eh? Serikali itakuwa na uwezo wa kukamata koza wana njia zao za kuweza kuwafikia haya yote. Remember, kwenye data ya serikali almost raia wote, wananchi wote wanachukuliwa vidole. So hizo fingerprints wakipeleka kwenye mitambo is very much easy ku identify the person. That's why kwenye ID unapochukua kitambulisho, iwe ni passport and the rest, in most cases wanachukua zile biometrics. They do take your fingerprints for identification purposes, but it's also meant for security reasons. Na pia wataangalia zile vitu kama CCTVs maybe zilikuwa around, manake ile gari, manake baada ya kufanya ule uhuni wakakimbia, wanaweza pata little or more information about the vehicle that was used katika kutekeleza hizo criminal ama uhuni huo, na kisha waende kwenye data maalum kwa ajili ya kuangalia the owner of that vehicle, the registration number, the type, the model, and I can guarantee you lazima itapatikana unless walikuwa wametumia fake number plates, but that's something that can still be dealt with at the end of the day. But you see, all these guys also pia, they're also smart. Yeah, they're also smart. Talk of the killers. Maybe they arranged this thing for a very long period of time. It can be 6 months, 2 months, 4 months. Na hata hiyo gari wakapanga jinsi wanaweza kubadilisha rangi yake kwa kuweka specific kind of papers, na kisha baadaye, baada ya uhuni tena ikaenda ikaondolewa, na hata kubadilisha kile ambacho tunaita number plates. So of course, criminal activities happens across the world, not only in Kenya, all over the world. But Kenya is one of the countries ambapo ukiangalia vizuri DCI wanafanya kazi ambao kwa hakika imenyooka wakiamua, na katika hili naamini kwamba wana uwezo wa kupata hawa majamaa. Nasema Salty, Kilifi Salty Surf, a kite surfing village. Naona watoto ni Wahindi, Wazungu na hata sometimes kuna Waafrika wanakuja kucheza. They come to enjoy their time here. But at the moment, remember, shule zimefungwa na ndio sababu unaweza kuona wanakuja kujibamba katika maeneo haya. So I like the way these things have been put into use. You remember, these are old tires. Hizi ni gurudumu ama haya ni magurudumu ya magari ambayo kwa uhalisia yamechina or they have expired in terms of hayawezi kutumika tena kwenye magari, unaona, kwa nia ya kuwezesha usafiri, lakini badala ya kutupwa na kuwa na hatari ama na uhatarishi katika mazingira, this guy decided to recycle them in a positive way. So from the look of things, unaweza kuona he has joined two of them. There's this one here and there's this one. At least an appropriate level, ili anapokaa miguu yake inaweza fika chini, unaona.
So haijainuliwa kupita kiasi. Alafu hapa ndio sasa mtu akae, wameongeza this layer. Eneo hili, this layer, it has been nicely fixed. I don't know, I think most probably wametumia glue, right, plus hizi screwdrivers ama nails. Unaona, there are several of them round. So imetumika kitaalam, na sasa kuna stripes ambazo zimewekwa across so that somebody can just come nafanya nini, relax. Ideally it can accommodate let me say about 2 to 3 people comfortably because it's wide. Mmoja anashika mpaka hapa, mwingine pale, mwingine kule, na mnapiga story or 2 1 2 mkiwa mnaangalia while facing the other side. Unaona sasa. Lakini tena kwa upande wa pili kuna hii nyingine ambapo nimekaa. So tofauti ya this one, the difference between this one and this one, you see there's this layer here where I can rest my back. Unaona imewekwa, naweza egemea, nakaa raha mstarehe. So itabidi nichomoke nikae pembeni ili niwaoneshe jinsi mfano nini imetengezwa. Yani simple materials, vitu vya kawaida sana tunazikuta kule zimetupwa na kadhalika. Instead ya kutengeneza akala ama the Odinga shoes, efilaro fyobulamu, unaweza zirecycle in a positive way ili kuokoa mazingira. And you see this is rubber, na rubber for information huwa haziharibiki kwa urahisi. These things can last here for over 50 or 80 years. Unaona hizi rubber. Yeah, they have been beautifully made. You can see from the look of things. I like the art or the painting that has been done here. Very nicely done. So this one, there are also two, you see, but the same concept that can be used here is the same one that has been applied here. Wana watoto wa kituristi bwana, wanakimbia tu wakizunguka maeneo haya, unaona. So this one, you see, jamaa aliweka, you can rest your back, unaweza ukatulia tu hapo hivi. So nice. So here I mount this part of it. I think these are either motorcycle tires. So these are maybe ni a lorry, FH, heavy duty, but this one is for motorcycle, most probably, or a bicycle, but it's for motorcycle. So it has been positively used. So this part here and the same concept, ametumia hizi misumari na hizi straps ambazo bado ni part of the tires. Alafu ili usizame kabisa, amepiga reinforcement on this other side using the inner part of the used tires. Unaona? Don't you think these guys are creative? This some level of creativity, guys, ladies and gentlemen. Napenda sana haya mambo ambayo nashuhudia. So sio hapa peke yake, the number of them you can see here, demarcation in terms of this, the court. Talking of the court, there's a volleyball or a netball court, and it has been well done here. Neza kama Red Bull ndio na sponsor this facility, and I'm loving it, or I like it. Yeah, so you see the other side, the same tires, a number of them. I think there was a kulikuwa na campaign of collecting these used tires, eh? Wakaona badala ya kuzichoma ama kuzitupa, wacha tufanyie jambo. So hapa umetengeza specifically kwa watoto kubembea, hata watu wazima, unaona eh? Very nice, hata watu wazima. I've been coming here, nimekuwa nikifrequent this place So kule pia kuna kurukaruka kwa watoto wanafurahia. Juu unaweza kuona mazingira rafiki, those coconut trees na jinsi matawi yanavyo yonga yonga ama yanavyopigwa na upepo. Very nice guys, unaona. So remember it's Kilifi Kite Surf Village. This place so many people frequent. Just the other day or yesterday, I am Marwa was here, one of the famous YouTuber all the way from Jabohanse, is on a coastal tour. Amekuwa akizunguka this place. He was in Diani, amekwenda Mombasa. Right now anaishi pale distant relative. Alafu mbali na hilo pia vile vile jana amekuwa hapa, kuna jamaa amekuwa naye pastor kujua ni yeye, na ni maeneo yangu ambapo pia mimi na mazoea kuja kuzunguka na kupunga upepo. Jana pia nimekuwepo hapa kutembea kawaida, unaona eh? So I like the way it has been maintained. It's clean and also landscaping has been done nicely, unaona. So under this tree, hii ni mkorosho ama nini? Cashew tree? I don't think so. Kuna a very nice shed. Yeah, you see this thing, mambo na kupanga njama na kutekeleza mauaji ni jambo ambalo kidogo linatuweka pabaya kama taifa. Of course, mauaji ni mambo ambayo yanatokea kote duniani, ni crime, na serikali siku zote kupitia idara za usalama huwa wanafanya juu chini kwa ajili ya ku make sure wametekeleza wajibu wao ipasavyo, kwa maana kujaribu kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kuweza kuwanyaka wale watu ambao labda pengine wametekeleza maovu yao. Nimekuwa nikipita hapa, unajua kwa sasa kuna jua ni kali. Kwa vile jua ni kali, kuna joto jingi, ndio sababu nimekuja nikatulia hapa chini ya mti. Huu mti unaitwa mwarobaini tree. Sasa sijui mwarobaini tree kwa kizungu inaitwaje? Hapa kuna mwarobaini trees na kuna bamboo. Bamboo, is it trees or sticks around? So it's a very cool, cool place. So naona imeandikwa hapa free neem ama neem tea. But there's something here so special, ladies and gentlemen. Look at the roots of this tree or this plant. Inajipenyeza kwenye huu ukuta wa saruji, na vile imejipenyeza hapo, sijui kama utavunjika au vipi. Naona, look at the way it is hapo ndani bwana, siwezi songea cause naweza kukutana na nyoka bana. Unaona, haya ni maeneo yake. Ah, very nice bana, ladies and gentlemen. But at the same time there's something ambao has attracted me. Unaona, from afar you can see it's a very cool place. I don't know why they haven't kept this place clean, because labda pengine watu walikuwa wanapita wakienda huko ama wanakaa hapa most probably. But there's something here. Kuna watoto walikuwa wanacheza cheza hapa, unaona this trough, eh? This trough here, and you see there's water. Si ati imewekwa hapa kwa bahati mbaya. There's a reason as why it has been placed there. Sometimes when you come here, you'll find birds, perhaps maybe wanaoga ama wanakunywa maji, unaona. But at the same time, maybe when people are not around, labda at night, there's a possibility snakes also come here to drink water. Yeah, with the intention of keeping them away, kutoka kwa maeneo ya watu, because this place where there's so many people, human activities around. So in order to keep them off from maybe traversing or crossing or kuingia mahali ambapo watu wanaishi, most probably zimewekwa hapa ndio kisha kunywa maji zirudi kwa kichaka mahali ambapo zimetoka, most probably. But all said and done, we are still on that criminal activity that has happened in Nairobi. A medic who was shot dead by criminal gangs.
But up to now we want to believe that the government eventually will unearth or will arrest those characters and maybe wafikishwe mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka mara moja kwa yale matukio ambayo kwa hakika wamefanya. It happens bana, it happens. Eh? So kwa maana hiyo inabidi pia nitembee kidogo nione kuna kiota pale, ndio niwe na sababu ya kuingia baharini. Kuna kiota pale, sijui hizi vitu ni nini, I don't know, I really don't understand what these things are, but maybe later on somebody will explain to me. Yeah, I wanted to sit to access this, inaitwaje hii bana, this nest, and the other side kuna zile kite. So let us see, it has been done nicely. You see, maybe in the near future somewhere in Butere there, eh? Something bwana imepotea hapa. Ndio I'm afraid of crawling creatures. Na hata zinaweza jificha hapa ndani ba. So you can come and sit here. You see? Yeah. You can come with your loved ones or a fiancé. You relax. Yeah, so you see? Eh? How do you call kiota? Eh? My mother tongue. Nasahau aje. Eh? So that's why nimekuja hapa kutuliza nafsi kidogo. Ndio raha kutembea huku maeneo ya Kilifi nikipata kujionea mazuri, pepo, mandhari safi kweli kweli, kutoka baharini huku hivi. Very very important. Unaona? Chikiota bana, nest. Kama naweza weka hii hapa hivi, na nitulie bila wasiwasi wowote ule, ndio maana yake. Na unaona sasa inaitwa kite surfing. Eh? Unaona wanavyoserereka juu ya maji, unaona wale huko, kite surfing hiyo sasa. Yeah, endelea kutazama ama kufuatilia. Nataka kuhama from Bonga Tube Media to Bonga Tube Africa, the positive side of Africa, right? There's a lot, man. Yeah, there's a lot. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukafurahia ndani na nje ya bara la Afrika, lakini paradiso ni hapa. Unaona? Wow, this is nice. There's a nice feeling here maze. Inavyo as it swings, inayonga yonga, unaona? Ni kwa vile mtu angekuwa na record ingekuwa ni better.